Season 2, Day 5. Day 5.
Bingwa, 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 bingwa.
Diamond anasumbua sana.
Basi.
Inatosha.
Diamond anasumbua sana. Yaani ukiangalia simu yangu kwenye kupiga piga pale ni namba yake. Basi haya next.
Next.
Basi ndio jamani, Harmonize naye. Jamani Harmonize ni msumbufu, anaomba namba zangu kila siku.
Hiyo hapana hiyo.
Yaani ndio unaenda.
Harmonize anaomba namba, nikampa namba. Sasa kama nimediemiwa ila Mario simtaki.
Kweli.
Mpeni namba, mpeni namba, mpeni namba.
Anakwambia ila Mario simtaki hana hela.
Wewe unazo sasa.
Kwa hiyo industry nzima wewe iko kwako.
Diamond anapiga simu sana. Yaani hata hivi namwambia Diamond mimi naenda bingwa, akaniambia dada sasa nabaki na nani? Piga sana simu. Anapigaga sana kwenye WhatsApp. Nikamwambia sasa Diamond usije ukanirekodi, ila naenda bingwa.
Bado hamjasema.
Usifanye nini?
Anapigaga sana kwenye WhatsApp.
Akaniambia tuje tuagane. Mara ya mwisho tuko tukutana Jumamosi. Sasa akachelewa. Tukakutana Jumamosi.
Uko wapi? Nzuri.
Mbona unanishughulisha? Basi tukakutana Jumapili, ndio maana nilichelewa kuja.
Zimeisha kwani mimi
Tukakutana wapi? Kilimanjaro Hyatt Regency.
Na zilikuwa kibao.
Tukakutana pale mara ya mwisho. Basi alilipa milioni hizo.
Jana usiku nimekuja hapa nafungua Baba amezihamisha.
Maxi alimpa milioni 3.
Milioni 3. Oye Diamond anaonga. Shogan kama labda hajakupenda anaonga. Alilipa milioni hizo.
Sawa.
Basi kwanza hapo nikamwambia basi naenda bingwa.
Unazungumzia yule pacha wake Mondi.
Kwa mimi na muonekano mbaya. Mimi mwenyewe Diamond alidata hapa msione hivi.
Poa poa, shega.
Next.
Next.
Wewe unafuata wewe.
Sasa kama unapiga mimi nijisikiaje?
Eh?
Mimi nijisikiaje?
Hii wewe ni raha kudate kutumia na nilio mwenye na Diamond. Kama unakuwa star baby. Kwanza raha unakula kitu ambacho amepita Diamond. Si raha. Harmonize kapita. Shida gani?
Na wewe unasemaje kwa Harmonize?
Hata kujibu DM zake.
Wewe hebu toka.
Niseme ukweli, mastaa walio ni DM sijawajibu.
Sasa nyinyi mnalazimisha mlikuwa mnashikilia kipaji.
Mimi sijui ya kubali. Najua ni kweli kwanza.
Kaka.
Mastaa walio ni DM sijawajibu. Young Killer,
Kuonyesha interest na
Young Dee,
Harmonize hajulikani.
alafu mwingine Harmonize.
Shida yenu mnakalili.
Mimi siwajibu.
Shida.
Alafu mwingine Alikiba.
Eti anajua
Alikiba sasa ndo mpaka anasema jamani namba zangu hizo hapo nitafute.
Basi.
Mimi nikamwambia Alikiba.
Hatudanganye sana.
Basi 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 basi.
Alikiba
Kama hamwamini.
Mzee bado hujamaliza ugali.
Kama hamwamini.
Huu ugali wa pili. Sisema umekula.
Niangalie.
Baby unakula. Siwezi kuwa na wewe.
Niangalie.
Bora nibaki tu na Diamond ananipa milioni 3.
Nashukuru kama umejua nimekubali.
Baby, mastaa lock DM. Tunaanza.
Kama sijajua na star.
Sawa.
Basi shoga yangu una bahati. Mimi Diamond yani wewe ndo kama Alikiba ndo analia sana.
Sawa.
Next. Nani alokudia?
Yaani ushatuchanganya sasa. Yaani tuna flow vizuri. Lakini tangu aingie mastaa.
Basi poa. Kama ni kumbe kusema una date na star ni uongo sawa.
Sio uongo.
Basi Oa, basi sikiliza.
Unaweza
Sikia. Suli. Tuanze tu kudanganya. Hebu wewe tuambie wewe Beyonce na nani ilikuwaje?
Mimi Rihanna yule mtoto yule. Mtoto wake.
Mtoto wake.
Mtoto wangu, yani yule mtoto alizaa. Mtoto wangu.
Tuishi kwenye mfumo.
Mimi nifanyaje sasa? Cardi B yani mimi na offset yani. Yaani washikaji sema tu mimi nimeamua kumwachia nani Cardi B.
Ndio jana kwa ndo umtaje offset.
Lakini yule mtoto wake wa kwanza mtoto wangu.
Mtoto wake kwanza mke wako. Oa, Spider ilikuwaje wewe? Kwenye DM yako wakati
Uko single.
Huyu alienda Mavo. Kipindi kile anatrend Mavo.
Mimi Mavo sana walindie.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Ah, ulitudanganya. Ah, ile
Mavo amendie.
Ile
Mavo.
Sio kamba jiwe.
Eti Mavi. Nilipost mpaka screenshot siku zote nilipost.
Wewe muongo.
Ile ni kamba ile.
Kamba. Wabongo sasa.
Tumpisheni, tumpisheni.
Yote nipisheni, hiyo ndio. Wewe shangazi jiwe mimi nikupige.
Yaani Diamond ni mzumbufu.
Ile ni
Ile unapotrend ni trend Tanzania, sio dunia.
Mambo ni DM kwa sababu wewe kama mwenyewe unajua hajui.
Hajui.
Yaani hata kwa jua hajui lakini bado jiwe kwake, yeye bado anaona jiwe.
Marvel Studio.
Marvin.
Marvin. Ah, Banjazi.
So Marvin, Marvel.
Simjui.
Ngoja nikwambie, ngoja sasa mchongo
Kazi nayo hapa. Wewe kwani ulileft?
Ah, sikizeni sasa mchongo.
Leo mchongo. Sio jiwe.
Ndio, sawa.
Mchongo ni kweli, sio kama jiwe la
Kila kitu ni kweli.
Kulipisha huko.
Ah, hamna.
Tunalipisha sisi tulisikilize vizuri.
Wale Marvel wanakuwa wana department yao. Usiwe si mnafiki.
Ah, ngoja eh.
Usiwe si mnafiki.
Endelea.
Wana department yao ambayo inadili na social networks.
Ndio.
Sawa eh? Wanadili na nini kwenye social networks? Wanadili na watu wanaofanya cosplay. Cosplay ni ile watu ambao wanatumia costume zao za
Masuperhero wao.
masuperheroes wao kwenye content zao za kila siku. Sawa?
Kama unaweza kujaa hivi kimtindo.
Yaani hiyo ni
Mdogo mdogo wewe.
Endelee.
Ndio maana
Sule.
Ngoja malizie, ngoja malizie.
Cosplay.
Tukae kwenye cosplay hapa.
Cosplay imefika Tanzania eh.
Ni kwa masuala ya costume.
Costume na content ambazo ambao influencers wa mtandaoni wanatumia au superheroes wao kwenye kufanya content zao. Ndio maana hata Instagram kuna Marvel cosplaying page ina milioni 7 na laki ngapi sijui.
Ndio kupost.
Alafu ile Marvel kubwa ina milioni 5 sijui point ngapi. Yaani hii page ya ina followers ndogo kuliko hii ya cosplayers kwa sababu mule wanapost content
Official
Za mastaa wao.
za watu mbalimbali.
Sawa,
Unasoma, eh? Kwa hiyo sasa wanakuwa wanatambua hawa watu ambao wanatumia superheroes wao kwenye content zao. Sawa. Wanawatambuaje? Ndio kama hizo video zako zikienda viral na nini na nini na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo sio kwamba wanakutext sijui kwa sababu kama vile Watanzania walikuwa wanaamini kwamba sijui kuna mchongo kwenda Marvel, kwenda movie sijui na nini.
Wanakusifia tu.
Wana ku appreciate kwamba thank you for nini na nini, kwa sababu aliponitumia kwamba tumia na email yako kuna ujumbe. Nikatumia email, kwenye email huko ikaja tu email ya pongezi kwamba thank you for using our nini na nini na nini. Kama unahitaji costumes pre-order kwenye nini nini, wakanipa pale
Unanunua yani.
link.
Unanunua biashara.
Wanunua pre-order costume na nini, na nini.
Ile wewe makini zinakuaga scam.
Hamna, ni kama ni sawa hivi.
No, na pre-order kwenye nini na nini ya.
Lakini ungesema umeletewa bure ungekataa.
Kuna link pale ya kwenda kwenye
Bali kwa sababu ni bei. Labda wamekufanyia punguzo kidogo.
Sikununua.
Lakini simsikia, sio mwaliko wala sio movie.
Hakuna mwaliko wala movie. Ile tu ni recognition kwamba
Movie gani? Movie gani?
Kwa hiyo mimi nikianza kuvaa hapa
Sasa kajoba
Kumbe ile ni special order. Hawezi kuwa nayo tu mtu wa kawaida kuivaa.
Nguo tunanunua na
Nguo za Spider.
Umeshachanganya tu. Yaani
Sina nieleweshe.
Sawa sawa, mueleweshe.
Mueleweshe na
Yaani, hebu mueleweshe kaka. Maana
Mimi nene na matako.
Ndio vizuri ile.
Zile nguo zangu nilipozipata niliagiza China.
Spider na
Kuna jamaa yangu yupo China. Shansoma. Kwa sababu
Hilo ulikwepi?
Kweli.
nilitafuta pa Bongo hakuna. Nilikuwa napata za kitoto.
Sure.
Unakuta unapata unavaa hiyo kweli serious I swear.
Iko hivi.
Wanataka kuzikutaka dukani.
Unapata lakini inaishia hapa huku haifuniki vidole.
Za watoto.
Za kitoto. Yansoma. Hapo sasa mimi nikaona hii itakuwa sio nyama. Sasa kwa sababu ile project ibidi nifanye tangu mwaka jana mwezi wa 12.
Ila nguo ulikosa.
kwa sababu ya costume ndo achosha paka nikafanya mwaka juzi, mwaka jana mwezi wa ngapi sijui hapo, wa 3 wa 4 ndio nikafanya video ya kwanza. Kwa hiyo mtu anakanipa idea nje zitakuwepo. So kuna jamaa wangu nilisoma naye high school, sasa hivi ndo anafanya michongo China, ndo kalinki naye. Akanitumia costume hizi mbili, ile nyekundu na ile nyekundu nyingine ya tofauti na ile blue.
Sasa mwili wako akajuaje?
Zilikuja kubwa. Zinakuja kubwa, sio uone ukiangalia hapo mle kuna uzi
Zinaletewa full size. Free size.
Kuzibana.
Unazibana eh. Yaani zilipokuja tayari ulikuwa unavaa labda huku mkononi usingeingia.
Hebu tatua avae Max.
Kisha.
Awe shoga yake Spider.
Huyu ana mwili mkubwa ataogopa.
Umeelewa sasa? Umeelewa nani anti? Kwa hiyo mabwana waliponitafuta wakaniambia kama ukitaka costume zingine pre-order hapa.
Kwa anti ulikuwa unataka uvae.
Kama zile zinakuwa original zile.
Alafu ndo unapata zenyewe sasa.
Unajua zile ni original.
Unapata zenyewe zenye nini?
Basi bwana Spider uongo wake Uongo wake unaendana na ukweli asilimia kadhaa.
Kama webu hamna. Hamna webu.
Haya.
Sio kama
Sio kama
Mimi Diamond hata sasa hivi. Yaani amwamini. Ngoja. Ukirudi naonyesha DM. Naonyesha DM. Diamond anataka ananipigia sana simu hata hivi nilipokuja bingwa ndio. Ah, nikubali sijui. Ngoja mimi niondoke.
Ile Instagram yake na buti. Mwenyewe kabisa.
Yeah, hata ile nyingine inajiita Suna Diamond Platnumz Super Family na boutique. Ila pia ni anatumia yeye Diamond. Ile anatumia yeye, hata ile ananiambiaga hata ni ya kwangu.
Platnumz Family, anatumia Diamond.
Eh. Wewe ulijua ile bluetooth hapa bure? Tatizo amniamini.
Kwa Diamond anatoka zile post za udaku ndo
Sikiza, ukute ndo alitexiwa na hiyo page.
No.
Wale washikaji wanatafuta.
Mpaka naonana naye mtu nafanya naye mapenzi kati ni Diamond kabisa namuona hapa. Akaniambia hivi, kwanza Diamond ngoja nikwambie kingine. Diamond kidate naye siku ya kwanza hotelini anakwambia acha reception simu ili usiende kumrekodi. Si umeelewa?
Anakwambia hivyo.
Ila kweli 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 nimeshakumbuka.
Ndio.
Sio baby tulipokutana kule.
Sasa.
Ex wako Diamond.
Ndio. Ah, nitaendelea naye. Nikitoka hapa tena anatoa hela ndugu yangu. Wewe
Baby chukua, mimi mwenyewe napenda uchukue hela ili tufanye maendeleo.
Sasa.
Ex na andazi.
Tachagua ex.
Chukua hela.
Chagua ex. Ndoto wewe.
Two. What? Akija hivi.
Sasa
Washa afu then una press hapa. Kuna kitu umepata?
Hamna, nilikuwa namzimia
Ah.
malizia kuhusu Diamond.
Nini? Bana. Diamond ananipenda sana.
Ikawaje tena?
Yaani muda wote anapiga simu mpaka sometimes na Diamond unanisumbua bana, niko busy. Wewe ungelijua nilivyo. Mimi am very sweet. Then you are sure.
Mario vipi?
Mario sasa mdogo wangu. Mario unajua ananijua hata kabla hajatoka. Mario ni msumbufu tu, anakwambiaga nafsi nitafuta siku zote, mbona unitafutagi basi nampotezea.
Hujamalizana naye.
Kama Yanglunya, ui.
Wewe na Paula.
Yanglunya ndo. Asa ananifiga mtoto mfupi yuko hapa. Kafupi sana nataka
Sasa wewe unafikiri mwanamke ukiwa mrefu ndo unakuwa mzuri?
Ukiwa mrefu afu na shape, hana shape. Urefu pia hanifiki. Kwa hiyo soka zuri.
Wewe na Paula wewe mzuri.
Sana. Yaani mimi labda unifananishe tu na Rihanna like au Nicki Minaj.
Kweli kweli baby. Sasa hivi sikupingi chochote mke wangu. Sikupingi chochote.
Huo ndio ukweli baby wangu.
Ngoja nikae hapa kidogo. Sawa.
Ila wewe ni kaongo, nani alikudm msuri?
Sijademiwa na mtu yoyote.
Kweli, sema wanawake si hatu DM giozo. Ungekuwa mwanamke.
Sio kweli. Wanawake mna DM sana.
Sure.
Eh.
Basi Sudi
Uongo ni uongo ni ukweli.
Wanawake wanajidai. Mimi nawashangaaga sana.
Ila DM
kwenye DM huko.
Vinakuomba namba. Acha uombwe namba nyewe. Basi mimi Diamond ndo ananisumbua sana.
Bado tupo huko tushangaze.
Diamond msumbufu sana.
Hapana. Tushatoka huko.
Tushatoka huko shangazi.
Tuendelee na story gani?
Ya Dubai.
Dubai. Bana niseme kweli nikatoa tiketi na mzungu.
Huyo.
Tena.
Mzungu kibabu sana. Jamani si ndo nilivyoenda nilidanganya tu kwa sababu kulikuwa na
Sasa hivi unaongea ukweli.
Nilitumiwa na kibabu. Nilienda nilipa dola 1000 hizo. Dola 3000.
Nani huyo?
Sasa uko Kwanza ngoja nikukwepie.
Nasikia jina, nilikuwa naongea na Kivuyo.
Kampa dola.
Wewe hufai kusikiliza.
Hilo jina nimelikwepa.
Dola elfu ngapi?
Kumbe nilikuwa maanisha
Baba shangaza anatupiga mawe. Dola 4000.
Pigi mawe. Dola 3000. Anaongezea ili nikubali, alafu tena ananiambia mimi
Dola 3000 sasa ni shilingi ngapi?
Kama milioni 7 hivi.
Hayuko vizuri. Wewe kweli ulipewa bwana.
Wewe ndo shangazi.
Kweli alipewa.
Baada ya kukupa
Nasra.
Basi baada ya kulipa pale.
Kweli ulipewa Nasra.
Yeah, sure. Nilipewa Suli. Basi.
Dubai wapi?
Subiri kwanza.
Bali nikata tiketi kwenda na kurudi mpaka Dubai hotelini.
Kwa umeenda mara mbili
Inaitwa Hiyo.
Hiyo hoteli subiri.
Ah, ndio hiyo moja.
Nilidanganya kwa kuwa ana wivu. Sasa akazimia bure, lakini sasa hivi naona ana shida amezoea.
Shakuzoea mamangu, fanya mambo yako.
Wow, napenda uhuru baby. Thank you.
Fanya mambo yako.
So, akanikatia ile nilikaa siku hizo 4. Ndio nikarudi da.
Dubai.
Kwa hata sikutoka eti niseme ukweli.
Lakini ulipiga picha.
Pia picha nilipiga, lakini sio eti kwenye ile maeneo yale makubwa.
Lakini aliachieve.
Uliposti alafu kaachia.
Picha hata nikikuonyesha huwezi kusema ni Dubai.
Kwa nini?
Ni kama kwenye
Yaani
Ngoja niondoke.
Iwe hilo. Yaani uende Dubai, upige picha tusijue hapa ni Dubai.
Lakini duka la Gucci. Nilienda kwenye duka la Gucci.
Mama hizi sio ni
Dubai. Nenda kupiga picha.
Unaumwa nini?
Hizo picha zilikuwa ni Dubai.
Akati mkuja kufunga mkuja nzima hapa hapa.
If you want you take.
Tuendelee shangazi, achana nao.
Tuendelee shangazi, tuendelee.
Kwa picha
Basi yule mzungu ananipenda sana. Do you want?
Aweka na hizo. Unaweza ukiweza na hizo.
Unaona washo. Hizi ni zile panga za huku pembeni zinakuwa.
Fungua kwanza huku eh.
Baada ya hapo.
Basi baada ya hapo ndo Diamond na akaniambia.
Kwa Diamond usirudi bwana shangazi tena kwa mzungu Diamond kama DM.
Huyu Mzungu aliponipa hiyo hela, mimi nilivyo mjanja. Nilipeleka kwa watoto yatima.
Ngoja kwanza. Usirudi kwanza huku, tubaki huko Dubai.
Sio nisipige story.
Umesikia shangazi? Aturudi kwanza Bongo, huko kwa Dubai. Hizo baki huko kwanza.
Hela za nanili za zinaishia kwenye
Sule.
Ulikaa Dubai kwenye wapi?
Dubai kwanza.
Mimi alinikatia tiketi zilizofika pale.
Akikamataga.
Akaniambia nitamtuma na gari mtu akuchukua.
Au upeleka wapi? Yaani hiyo sehemu inaitwaje?
Nilipeleka hoteli.
Inaitwaje?
Inaitwa New Geneva.
New
Hotel.
Geneva kuna Diamond hotel.
New Geneva inaitwa jamani.
Diamond
Hoteli nimenikariri.
Hotel.
Ina hoteli nimenikariri.
New Geneva. Ehe. Ukapiga picha humo hotelini.
Yeah. Na zipo kwenye
siku ya kwanza day one. Ehe, hiyo ndio siku ambayo ulishuka kwenye ndege. Siku ya pili yake Ukatembelea wapi?
Siku ya pili kama kwenye ndege utaziona, zipo kwenye ndege.
Ukatembelea wapi?
Haijafika bwana.
Nikapeleka tu kwenye maduka kwenye mall fulani hivi.
Ukapiga picha.
Nikapiga picha kwenye maduka ya ukiona picha yangu nimepiga maduka ya Gucci Gucci ya nini.
Kwa hiyo unasema hizo picha tukiziona hatutajua kama hapa
Utajua, lakini kama wewe ni mbishi utasema hapa Kenya ni, lakini ni hapa hapo Dubai.
Dubai.
Dubai ni wapi?
Hata kwenye ndege kupiga picha.
Dubai.
Maybe.
Dubai mimi natamka Dubai. Napenda kusema hivyo.
Kwa sababu ukiangalia akienda yule anayetii, unamtii, unafanya kile kitu ambacho anakitaka. Unaachana kama na hiyo hizo mishe sijui za mziki sijui za nini, mwisho wa siku anaenda tena kwa wao ambao anafanya na wewe anakutema. That's it. Wewe ndio umecheza, chomoa hapa. Chomoa, wewe ndio umecheza hizo karata. Kwa chomoa kwangu.
Sema wewe ndio inabidi uchomoe.
Kuona zirudisha sasa.
Yaani mwana anayecheza inabidi uchomoe kwanza. Acheza. Shauri lako.
Leo naona la kwangu mwenyewe tu. Haya sasa.
Zaliwa ushaona. Tena tuna mimi nchi.
Chukua. Ushashika.
Bichi pumbavu. Hili sio goli. Huwezi kulita hili goli. Lola. No, it's not a goal. It's not a goli. Kwa hiyo soda. Leta soda tu yote.
Ngoja nikuletee. Soda gani?
Yote tu. Wewe unataka soda?
Sitaki.
Harmonize. Harmonize na
Zima hapo ukutani sasa, Robi.
Na nili nyimbo zake Anariposti.
Robi. Hujazima ukutani.
Namba zake ninazo mpaka Insta story anaangalia na nini Yeah, status za kwenye WhatsApp anaona.
Insta live.
Bado hajasema.
Sawa sawa.
Ila mjawahi kufanya chochote.
Walifanya.
Alikiba eti na nili Harmonize. Mimi rafiki yangu sana cha Sam cha Upole yule rafiki yake.
Kwa hiyo ulifanya
Kwa hiyo nilikuwa naenda sana pale kuonana naye.
Ulifanya na Harmonize na Sam. Sasa nini sema kuuliza?
Unaopoka na mananili.
Sasa kufanya ni nini?
Jinga nini? Wewe nakuama ngoja nikukwepe.
Njoo bwana shangazi.
Ah, nazingua. Ngoja mimi nikaa na Kenny. Kenny babe.
Hata muziki jamani.
How about you, Kenny?
Tuna stress.
How about life?
Umeona hivyo watu wanaenda kunywa wanaenda kulala.
Wale kuna wanapenda stori zangu hawaziamini. Sasa sijui anakaa na mimi nimewakimbia.
Anakuangalia hivi anakuangalia usoni hivi. Itapiga picha Dubai ndani. Lakini huwezi kujua kama ni Dubai.
Na macho yake makao kabisa.
Nimeachieve post za Dubai. Umeachieve post za Dubai, post za Mwenge. Wewe una akili.
Sasa brand.
Brand uachieve post za Dubai.
Brand yaani Dubai ndio brand kubwa.
Sasa. Kwenye mchanga ulienda kule, kwenye mchanga sijaenda.
Kasema alienda.
Ameenda lakini
picha zile ndo ameziachieve zile za kwenye mchanga na wale eagle wale wanamdondokea
Mara alisema kwamba mimi nilifikia hoteli tu kutembea hata Dubai. Kwa hiyo nilipiga picha za ndani.
Akana Saudi alienda lakini akawa anajirekodi video tena akiwa humo humo ndani. Kwa hiyo huwezi kujua kama hapa ni Saudi yani. Na akamwambia wewe ni kuona huwezi kujua.
Akabidi
akasema ukiona utasema ni Kenya.
Kwa hiyo akasema kumbe ulienda Kenya.
Na pia zile na nini unless shopper nini zile? Zile mall za brands.
Akasema Kenya, ila Kenya sikutaka kafika.
Hapo ni Dubai.
Hapo ni Dubai. Uturuki si
alienda mwezi mmoja.
Alikuwa Saudi. Akaposti picha ya Balamwezi, ile ya Bara Beach sijui Balamwezi, lakini location ikaja Uturuki.
Alafu kwa swala la location unaweza ukajiandikia pale juu location yoyote.
Ile inajulikana, ila sasa ikabaki
inajulikana yupo ameenda Bara Beach pale akaandika location
Uturuki.
Kasema alienda mwezi mmoja.
Uturuki hapa Istanbul, nani hapa juu Istanbul ndani?
Mimi hapa.
Hapa juu Istanbul.
Bora hata location nyingine.
Sijui sema.
Ya ndani.
Ndani ndani huko hata tukamata. Istanbul kila mtu anajua.
Alisema alifika Dubai, alipiga tu akapiga picha kwenye mnara.
Mnara unaitwaje? Haujui.
Eti wewe unaweza kwenda Dubai, usitoke hata nje. Ukapiga hata picha hapo kibarazani.
Au wasinge live.
Achana mbali, wakati unashuka tu kwenye taxi sijui nini. Si unaweza kujirekodi pale pale jamani. Dubai. Hapo kuna pana hoteli unafika.
Yaani mimi ni siku natoka nje.
Mtajua.
Siku unaenda.
Kwanza na request.
Nafika airport.
Mpaka nafika
kwenye ndege mpaka nashuka.
Picha kibao, yaani mpaka napanda ndege simu imejaa.
Mpaka unashuka unatamani
kwa ndege kubwa unyama, unajua? Unyama sana.
Sana.
Usijali baby nitakupeleka.
Unaongea tu na mtu ambaye naomba nikae dirishani. Chonde, naomba nikae karibu na hilo bawa.
Hakuendelea kusikiliza maongezi.
Kwa maongezi hayo. Yaani sisi hapa mimi wewe
Jaketi.
Jaketi yuko 9 sijui. Mimi wewe.
Yaani kati sisi watatu ndo kulikuwa na mtu wa 10 anatafutwa.
Kwa mimi niseme nikoje? Kana ngo leo na siku kama mwanangu hebu naomba nipoe, nipooze. Ndio maana nimevaa hivi. Yaani sasa kuvaa kibona.
Anko kadripu.
Sasa
mkali ana akili
mwanangu nitakuwa naamka na kwambia mwanangu niveshe. Hata nguo zako ni lazima tu.
Wewe jiongeze, huyo ukaa naye vizuri. Mimi sema mimi nakupa mfumo huu. Mimi nakupa. Umeona anko tulivyoingia huko? Watu washaingia na listi lao la Maensam, lakini kadri siku zinavyoenda Maensam anazoeleka, afu kuna sisi sambuzi mbele tunaanza kujipata. Si unajua tujafungua mabegi yetu unajua eh?
Mimi ndo kabisa sijafungua baba mdogo. Ila hata tukifungua kuna nguo za maana. Tusongopeane
hapa.
Nguo zetu ni zile zile kakaangu.
Mimi umeona kama jana anko, jana mwanangu anko. Jana hatujakaa kujadili mipango. Lakini ukaniona kabisa jicho lako likaona jicho la mwewe. Akasema anko leo. Ndio maana hata hapo nimeanza kufikirika namba 10 na hapo bado sijamaliza.
Utapanda hiyo utapanda.
Ila mkali wenu kwamba wewe nafasi yako ni ya 11.
Ila mimi list yangu leo nimetoa ni watu wawili.
Mansa.
Yaani ni watu wawili. Ni nani? Nimemwambia ni nani? Hans Popa
Sorry. Ndio handsome.
Ungei kwenye handsome yupo, ungei kwenye handsome yupo.
Nimewaambia, yani unajua kuna mtu anaangalia vitu vyake.
Kila mtu
Kila mtu anaangalia vitu vyake kweli.
Kuna vitu anavyoangalia.
Yeah.
Basi kama mimi kuna mtu inawezekana kananielewa afu ananiambia.
And mimi sijaangalia tu kwa kusema kwamba eti handsome.
Hebu Nguli simama samahani rafiki yangu. Hebu simama.
Yeah.
Kaa pale simama mkono.
Mwache kaka wewe.
Kwani mkali simekwambia upo kama Nigeria hujaelewa?
Yaani mwangalie Wangli akitabasamu. Wangli ana tabasamu nzuri cha kwanza. Mimi napenda mwanaume akiwa anatabasamu.
Fanya na mdomo, fanya na mdomo kwanza, muoneshe.
Yaani mcheshi. Lakini ucheshi wake usipitilize
Wewe wewe.
Mwa.
akaniboa. Wewe ni handsome, lakini ule ucheshi wako unapitiliza unaniboa.
Acha masiara. Sabina serious.
Yeah. Mara ngapi nimekwambia mkali jaribu kuwa serious, kuna kitu nakiona kwako.
Yaani
Angalia hapo mkali hajacheka, angalia sura yake inavyokuwa. Anapendeza.
Mdomo. Kama mdomo mkali wenu.
hapa hapa kwenye hisia.
Anapendeza.
Sabrina,
Mimi nachokiongea ni ukweli, sawa?
Yes.
unatuharibia mtu.
Kweli ni kweli ni kweli.
Kwa nini unakuwa serious?
Nachokiongea ni kweli. Siongei ni serious, niko serious. Siongei kwamba eti nikufurahishe kwa sababu umesema kwamba eti sijui ni hapana.
Yaani unaongea kitu chenyewe.
Naongea ukweli.
Sawa sawa.
Akija kinyozi, kwa mfano akileta huku kinyozi, mwambie tu bwana, yani mwachie kichwa chako, kuwa free. Sawa? Mwambie kuwa free tu, mwambie bwana brother, mimi kichwa changu hichi hapa. Haijalishi utanikata nywele zangu zote, haijalishi utanifanya nini, ila nataka nitoke hapa nimependeza.
Ni handsome. Yes. Yes, hiyo nakubali.
Umenielewa vizuri? Umenielewa?
Mimi Sabina asante kwa kunitia moyo. Akia Mungu, yani umeni encourage na mimi kidogo. Akia Mungu Sabina aongopi. Nikipata mademu kama watatu tu wanatosha sana kuniamisha kama ni handsome. List ya jana imeniumiza kaka Ongli. Mimi nakwambia kwa sababu mademu wamekaa kabisa wanajielewa kabisa wanadiscuss vitu kama hivyo. Akia Mungu mimi kajifakari nimelala. Na mademu wazuri wazuri. Lakini Sabina mpaka kanipa moyo.
Mara kwanza kabisa nilikwambia mkali. Jaribu kuwa serious kweli.
Huwezi kuwataja jina.
Wataje.
Mkali, kuna vitu akifanya.
Sitaki kuwataja.
Yaani kwa mfano kama akianza tu kupendeza, yani awe anapoa. Unajua ile mnyamwezi yako. Kwa kuwa mkali ameniambia ana kiasili cha uchawi.
Au ni nikitoka tattoo.
Sema kwenye hilo Sabrina, kabla hujamalizia kwenye hilo na kunukuu, kuna siku pale ulisema napenda mwanaume ambaye sio msafi kupitiliza.
Hamna Sio msafi kupitiliza.
Sasa mkali muelewe huyu hapa.
Yeah.
Iko kitu hadi anasema unasema.
Lakini mimi sina uchafu huo kusema kwa too much jamani, mimi sio lazima kuoga.
Yaani huna uchafu too much.
Yaani sina muda wa kuoga mara kwa mara.
Ndio maana najaribu kumweka kwenye vitu ambavyo kidogo, yani hata kama hatakuwa wa kwangu mimi, basi mwanamke
Sina uchafu huo.
Mtu mwingine
mwingine akikuona ana nini?
Kaka jipate. Jipate hiyo kazi hiyo kaka.
Hii kazi mimi kashanaelewa.
Hata kama bro jipate.
Sabina, mimi akia Mungu kweli mimi nashukuru. Unajua kiole hakuna kitu kizuri kama mtu unapewa nini? Unapewa moyo kwenye engo yoyote, uongo mama.
Sabina mimi nashukuru.
Iko nashukuru.
Kwanza kuonesha kitu.
Unakuonyesha kitu. Hapa sasa hapo utanipa moyo hata mimi kwenda kuoga kule kidogo. Najipipu mtu wake Mungu.
Una
Yaani sababu gani mtu kama una mtu
Tangu jana naoga kwenye jacuzzi anakaa masaa 3 chooni.
leo nimekaa kwenye jacuzzi, sana.
La tatu. Unajifikiria.
Bro. Yaani kama mwanamke, hakuna mwanamke anapenda kuambia tu mbaya.
Hakuna.
Kweli.
Hamna.
Tuongee tu kweli, hata mimi binafsi.
Ni kweli hata mwanaume hamna mwanaume anataka kuambiwa mbaya.
Yaani mimi hata kama nina mkitambi wa aje, yaani mimi uniambie tu bwana wewe Sabina wewe mzuri, hapo katikati umejikata.
Mimi kuna siku shabiki yangu mmoja, kuna siku shabiki yangu mmoja alinikera sana.
Yaani umejibana.
Alikuja location na shoot, akanifuata, mkali, vipi ila mshabiki wako nakukubali. Kaambia asante, ila kumbe live mbaya kweli.
Vibaya.
Nilikuwa nacheka kile aliniambia, akia Mungu na wallahi billahi.
Hiyo kweli kweli.
Bwana kweli.
Sasa sio alikuja kama amevaa mashati makubwa makubwa yale kama mjomba nani yule.
Sasa narudia tena. Unaona sasa hivi anapoongea sura yake iko serious.
Yes.
Mnamuonaje mkali? Lakini unaona
Mkali mkali kama
Yes.
mkali handsome, anakuja
anakuja vile.
Oh, huyo.
anakataa.
Kama anakuja anakataa vile.
Mpaka sheri kanisifia.
Hii meza hii.
Angalia. Sasa ndio kwanza kwa serious.
Afu mbavu mbavu nini?
Hata pale nitachangia mada pale na kwa serious.
Yeah.
Oh, mkali jana kapiga Kiingereza hadi bingwa kapiga ile.
Hebu mwangalieni jamani, mwangalieni.
Bingwa kataka kucheka.
Kwanza kabisa napenda kushukuru uongozi kwa kunichagua kwa nahodha na pia housemate wenzangu. Nahitaji tu ushirikiano wenu wa hali na mali.
Jana kuna kitu kingine ambacho mimi nimekiona kwa mkali. Wakati pale anaigiza. Max wewe ni actor. Unajua yani kuna mtu ukimuona unajua ukimframe unasema kuna sehemu fulani fiti.
Huyu ana muonekano ana fit.
Yaani hicho ndio kitu ambacho naendelea kusema mkali wewe una kitu. Yaani una kitu, kuna vitu tu yani vitu tu fulani.
Pale yani
Yaani umejipata ndio maarufu lakini kuna Mkali fulani ninayemtaka.
Pale anaigiza kweli kweli, anaigiza kweli kweli.
Umenielewa? Yaani kuna
Hata wewe mjomba nimekuangalia like sekunde moja tu nikajua huyu fundi.
najitahidi kuigiza. Pale kuigiza pale nimejitahidi kuigiza serious kidogo.
Sana, sana.
Kuna ile scene ambayo mkali alikuja yani hajaongea chochote unajua yani Unajua ile walivyokuwa wanajibaraguza ile yani nini nini.
Yeah, anajua alivyozimia ile.
Alivyokuwa cool. Sasa mkali sawa. Kwa mfano kwenye maisha yako. Unaweza ukaenda sehemu. Unajua mkali akiwa sehemu lazima utajua mkali yupo.
Yupo.
Lazima ujue.
Na anywi pombe.
Na anywi pombe. Hapa anywi
Samahani. Kuna mkali na Joel Master.
Lazima utajua yupo.
Bwana mimi Achana Joel Master.
Joel Master na anywi pombe.
Joel Master anywi.
Joel Master Dulla Makabila.
Alikuwa anakuja pale Jumanne.
Hapo kwenye series ya haki umecheza.
Mimi sijauza series yoyote hapa Bongo.
Kweli, basi kuna mkaka
Hadi mimi sijawahi.
Ndio maana siku ile si show leo kapanda mpaka na
Wasema Sasa mimi nasikia.
na tuzo.
Tuzo juu.
Yaani kama kitokea Mungu akijalia kama sisi tunajulikana. Unajua Mungu unaona kama karibu wengi tunashagiza igiza.
Yaani nilisema yani mbona mkali?
Tukitoka bingwa tupata tamthilia moja la hatari la unyama.
Nilitoka kwenye simu.
Alafu unakuwa kwenye TV3.
Nikasema yani mkali yani Angekuwa hivi.
angekuwa hivi. Hata kama sio mara zote ila mara chache akiwa
Yaani sio mara zote, yani mara chache akiwa hivi. Hamna mtu anakutania wewe.
Jipata babu. Chap kwa haraka.
Mjomba, chukua minyama yako mjomba.
Sasa kuanzia leo sasa leo mtaniona nitakavyokuwa serious. Nikishuka pale kwenye ugali, yani sitaki kuongea na mtu, yani nitakuwa hivi tu nyama.
Hebu mwangalie.
Inakuwaje wengine?
Mjomba ukiweza kwa serious hiyo itakusaidia sana.
Basi nasubiri hapo chini.
Max mwenyewe kuna kitu
Oya.
Unasikia? Max mwenyewe kuna kitu.
Sema bana, mimi unajua mimi nasema ukweli. Mimi naongea. Unajua umndani, mimi naheshimu watu wengi sana.
Hii ana Max.
Max mwanangu. Kila siku tangu tuingie humu kila siku mimi nakwambia.
Yako.
Max kuna muda umeona unachokisema?
Kwangu.
Max hajawahi kuongea hivi mbele za watu. Ila Max ananifuataga private nikikaa hapa ambia. Anko sema leo.
Mbona hii tofauti?
Leo umenyoosha.
Hii ilikuwa imepotea.
Naambia kwa nini yani leo umeleta mchinjeo.
Yaani ndio kuonyesha
Ila ni umenyooka yani kwamba ni mtu anajua leo na vibe. Siku ukipoa nakufuata, mbona leo umepoa? Sema leo wenyewe unyama kwa sababu leo umepoa, alafu umeendana na ulivyo. Kwa hiyo kile kitu mwanangu mtu ukipata ndio maana huyu anavyojisikia. Safi sana. Mimi mwenyewe najisikia kwa sababu ananiambiaga mtu mimi mjinga sijawahi kukaa naye popote mbali na hapo. Hata mawasiliano mara kwa mara hatuna.
Max mnyama mwezi
Yaani siku ya kwanza tu ananiambia huwa mwanangu. Wewe nakubali. Mimi naombaga huyu asipewe fimbo atanitesa sana.
Kwa kuchaza.
Haki ya Mungu. Huyu ananikubali, yani mimi ni shabiki yangu. Alafu na ananikubali.
Mimi sio shabiki yangu.
Kuna shabiki yako tofauti na mimi.
Wewe
Wewe una mashabiki tofauti na mimi wewe.
Hapana, sikupingi. Huyu kanikuta, huyu juzi kanikuta nimetoka kuoga.
Mimi ndugu yangu.
Sijavaa nguo.
Huyu mimi kwa sababu tena kwenye show mwanangu katafutia kadi kanifosia kadi hiyo Max. Max ni mwanangu.
Familia.
Max ana baya.
Lakini huyu mimi mkali wenu nampinga mkali.
Yaani
Wewe kama umeshindwa kuchuana na mimi kwenye uweza.
Mimi sasa niwaambie Max, niwaambie kuhusu story kuhusu Max.
Sasa msifie Max au
Simsifii, yani ni mwanangu.
Mbona alipotega wewe?
Sio kama namsifia. Nataka nikwambie Max, mimi mara ya kwanza tumekutana kwenye video. Video. Lakini achana na kukutana naye kwenye video baada ya yani hapo nilikuwa nikimuona, unajua unamuona mtu unasema yani ni mtoto wa kiume lakini unatamani kufika alipo, unajua eh? Yaani unasema da mimi blaza mimi siku moja nje ni apia hata video naye. Yaani kama sitakuwa naye hivi karibu lakini mimi
uwe tu kwenye video moja na yeye.
Sio unanielewa?
Max ni video vixen. Asa video king maana yake anaitwa ndio.
Kasha rudi kwenye hali yake ya kawaida.
Ah, mna niko serious hapo kwa kwenye sasa hapa nimekuwa serious.
Kipa
Video Kings ndo mambo yangu nafanya sana.
Ndio maana mambo yako.
Kwa nikaga na wish.
Ndio ilikuwa mambo yangu.
Kwa nikaja kukutana video ya kwanza japokuwa
Kama shako kuna mambo movie, movie.
yani Video ya kwanza nilikutana naye ilikuwa video ya Mario.
Tamthilia.
Video ya Mario ilikuwa na ile tikisa tikisa. Tumekutana video ya kwanza. Hatukuongea tofauti lakini video nzima kulikuwa na Mario, kulikuwa na kina nani, kulikuwa na wasanii kibao. Lakini uweze amini nilifurahi kumuona Max.
Samia mbona anaanza kunikatisha tamaa tena?
Amni sikukatishi tamaa na yaani unajua kuna ile mtu yaani ndio maana naambia kuna mtu mmoja leo kuniambia hutaki kujichukulia poa. Sehemu yoyote ile hutaki kujichukulia poa.
Sabina
Ndio kitu ambacho najaribu kumwambia leo Max.
Sabina ulianza vizuri.
Yaani nilikuwa na yaani
Haki ya Mungu ulianza vizuri tu.
Narudi kwa yaani
nimeelewa point yako sana Sabrina, nishakuelewa.
Yaani nilifurahi na nikawa nasema tu yani kuna siku itatokea tutabond. Unaelewa? Na ilikuja kuwa hivyo, hakukuwa na eti kwamba eti Sabrina sijui ilitokea tu yani siku ikatokea tukaja tukafanya video nyingine tukabadilishana namba, tukawa tunawasiliana tukaja tukakaushiana, unakumbuka?
Nakumbuka.
Yeah, tukakaushiana kwa sababu yeye star. Max, wewe Max unamjua unamsikia.
Mjomba
Ikatokea tu, unajua uwezi ukawa unamcheki mtu afu ukaonekana kwamba wewe unajikweza kwake. Kwa sababu tumekuja kukutana, mimi nimetumiwa namba ndio nataka kuingia Anatumia namba, mpigie huyo mtu uende sehemu aliyopo. Naenda ndo nakutana na Max.
Hakuna kilichotokea zaidi hapo lakini.
Hakuna kilichotokea zaidi hapo. Na uwezi amini ananiheshimu na mheshimu.
Endeleeni kuheshimiana naye na hivyo hivyo.
Umenielewa?
Hiyo ndo aina ya urafiki
Ehe.
Familia hiyo. Familia hiyo kama kama
Yaani kuna unajua kuna mtu tu anatokea anasema da. Ameanza kazi unajua ile muda mrefu. Umeelewa?
Yupo kwenye game muda mrefu.
Yupo kwenye game muda mrefu. Alafu uwezo ukamfananisha na vijana, ni kuna ma video king wengi. Lakini ni mtu ambaye uwezo ukasema kwamba utamfananisha tu na watu ambao wanakuja. Unajua kuna wanakuja ndio wanakuja vizuri. Lakini Max ana nafasi yake. Yaani kwenye game Max
legend yani. Legend.
Umeelewa? Yaani kwanza
legend mbaya huo. Unajua legend.
Legend ni show.
Tuko kama Chege.
Umesikia Max? Umesikia mkali? Mkali.
Nimemuelewa, naelewa.
Nawaambiaga ma underground wa comedy, mimi nasemaga ma underground tu. Mimi naambiaga mimi sio legend. Ila mimi ni mkongwe. Unajua wakongwe ndio kama wakina Inspector Haruni wale wameiti sana hapo hawana maisha ya muziki.
Nimefanya kazi naye yule dada.
Ndio wakongwe. Ndio mimi.
Kwanza alichelewa location, yani alinitafutaga tu DM dada.
Nani?
Mdada fulani. Wewe mkali nikisema hivyo unanielewa kwa sababu ushaona na nani watu wengi. Tumekutana, yani tulikuwa tunachat tu DM. So siku ikatokea ilikuwa video ya Jinako na nani? Jinako na Abdukiba. Mashari Koko. Japo yule dada alichelewa kwenye ile video, lakini mimi mwenyewe sikushoot. Lakini alipofika sawa. Yani unajua ile mtu kufurahi akaniambia yani mimi unani inspire, sijui unanielewa. Yani wewe ndo unanifanya yani mpaka nyumbani naonekana sieleweki. Lakini mimi nilikuwa naona jiona kawaida bado na haso.
Hapa samahani. Mfano ukimtoa Ongri.
Uweze amini maneno ya yule dada.
Ukimtoa Ongri, Ukimtoa
maneno ya yule dada. yalinifanya yani kutoka siku hiyo.
Ukimtoa Jackie yani kidogo nikampita pita kwa Wensa.
Unaweza kujiona kawaida yani kuna watu
Lakini kuna mtu akikaa kuangalia anasema
nitamani siku moja niwe kama huyu dada. Yeah. Au pale alipo yule dada. Kutoka siku hiyo mimi sikujichukulia kwa kawaida.
Hamnaga jambo dogo.
Jina lako ni Sheri kabisa. Sharifa, are you Muslim?
Umesikia Sabrina?
Sharifa.
Kuna siku nishabahatikaga nilienda Zanzibar.
I like that name. Sharifa.
Ilikuwa mwaka mpya mwaka juzi kuingia mwaka jana. Kufika Zanzibar nikakutana na mtoto wa kiongozi na Haidi. Mtoto wa kiongozi nikutana naye pale bandarini.
Nishamjua kiongozi gani.
Kushuka kwenye gari akanifuata, akaniambia oh, aliniita Makonde, nikageuka vipi? Akaniambia fresh kama kawa kama kawa. Unajua nimekujuaje? Nikamwambia. Akamwambia so mimi ila anayekujua mzazi wangu. Afu yeye ndo ananifahamu mimi nakujua wewe. Nikamwambia mzazi wangu. Huwezi amini mwanangu. Yule mchizi akamwambia kama unabisha mimi nitakuonesha. Nilikuwa mimi na mwanangu Jabili Bonge. Tukaingia mpaka kwenye gari ambayo alikuwa anatumia huyo kiongozi akiwa kule. Tukaenda mpaka mtaani kwake, akaniambia sasa twende ukaone, kama unabisha twende ukaone. Sasa uliza alipendaga video gani? Kuna video yangu ilifanyaga ile Kimakonde sasa. Yaani wewe watu wanakuchukia watu watatu tu unapata shida. Wakati nguruwe anachukiwa na Waislamu wote duniani na bado ana survive. Unajua hiyo? Kwa ile video ndo chanzo cha
Ipo mpaka leo kwenye simu yako.
Hiyo unaipenda? Ile video yule jamaa akaniambia umeona? Akaniambia umeona sasa bwana nilijisikiaje? Sijui nilijisikia raha kinoma. Sasa yule mchizi sikufichi, ile siku tukatoka pale akanipeleka Kendwa. No, sio Kendwa, alinipeleka tulienda wapi? Paje. Kufika Paje pale akaniagizia pizza. Ile pizza ameleta. Aloleta pizza. Mwanangu, nipige naye picha. Yule jamaa akaniambia, bro, mimi huku yani mimi nafahamika kidogo kwa picha, sitaki tena. Huwa nilikuwa najisikia nikajiona mimi
uleni kumbe
mpaka dakika hii
hadi wa Masai. Mimi sasa nilikuwa ni wa Masai wa kule Paje, nikasema
chake mpaka dakika naona mpaka sasa kitendo changu
kwa hapo nilikuwa modo fulani hivi kipindi nilikuwa mimi sipendi mazoezi ya kujichosha, ila mimi nikiamuaga kwa mfano mpira nikizingatia soka, yani mimi kukimbia kimbia ndio vitu napenda.
Akia
Kwa mwili wangu yani
Sijashuhudia.
Nikarudi nikasema sasa nioneni sasa ni mimi huyu. By the way, ila bwana mitandao ya kijamii inatubeba sana. Inafanya tuishi maisha fulani. Mimi hadi Dodoma, nilienda Dodoma.
Ugilisani wako ni mwepesi mno.
Rio ana play na nani?
Angejua lakini
shambulia vibaya mno.
Sasa wewe umejuaje kama watu
Si ananiambia?
Yeye mwenyewe. Sasa hiyo hauwezi zuia. Too bad, yani huwezi zuia. Kwa sababu pia ni mapema hata wao kuanza kusema sasa hivi, yani ndio kwamba washajipata.
Mambo ya kwa sababu ukiwa naye mwenyewe anaona.
Taenda tu watatulia, watazoea.
Yeah.
Haimaanishi kwamba ukishakuwa tu kwenye mahusiano na mtu tayari hapo hapo usiongee na mtu yoyote. Ukiamka asubuhi ni kwamba ni kama ni nyinyi ni nyinyi. Unaishije na watu?
Mimi ni mtu wa natoa
You have to get used to it. Yeah.
Umesikia?
Unless otherwise watu wao wenyewe ndo wana mawenge sasa.
Mpaka kisura umetafutia Nifungue. Ah. Wanamuita Amaralo. Amiri.
Hao ndo maensamboi wa mjengo sasa, wanavuruga kabisa wadada hao, kiboka kabisa, vijana machachari kabisa wa kiwango cha lami hao vijana hao.
Unanikosea.
Ana mtu amekwambia hivyo? Okay. Okay, unda naye mahusiano chap chap. Yaani ni kiboko kabisa huyo Afrika Mashariki na Kati. Yaani huyo aisha.
Yaani ana mahusiano na mtu wa mbili.
Huyo Ken? Au sasa hata yani kama hata nanio. Hata wewe kama kusoma hujui. Lakini hata kuona pia kwamba hapa ni danger, ni hatari. Kimkasi kimepita hivi namna hii.
Alafu kitu kibaya hapa ndani watajua kuwa na mahusiano ndio content.
Yeah, of course, hiyo ndio mbaya.
Sasa kila mtu akiwa na mahusiano wazazi sasa sawa.
Kila mtu ameamua kujigaia jimbo.
Tunagawanyika kwa 12. Tupo wawili wawili.
Tayari kila mtu ana jimbo. Itakuwa mbaya. Lakini tuache, watu wana mahisia, watu wana ma feelings.
Kila mtu anajua kwa nini niko hapa.
So maybe that's the reason wanaona itaendelea kuwafanya wa stay long, iwe rahisi pia kwao. Kwa hiyo
Najirudi nasema Nasra ni mtu poa sana. So hakuamini vyombo vimelala kumbuka vinavyonuka. So nikasafishia
Hasani.
Anasema yeye ni Hassan.
Hapana, wewe unaamini.
Yanga kwa ajili hiyo.
Mimi nahisi ni maisha tu, nilivyolewa. Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu alikuwaga
Nini ndio nini?
Alikuwaga na mamake, kuna siku mamake akaniambia njoo na wewe rafiki yako, maana alikuwa ananisifia sana.
Yeye kuongea na wewe.
Tukaenda kwa mama yangu.
Ongea mambo Yoyote.
Mbona nilivyoenda? Asubuhi nimeamka nikasafisha vyombo saa 12 wenyewe wamelala. Nikasafisha vyombo, nikapika chai, nikaenda kwenye buchani nikachukua nyama labda na samaki na mboga za majani nikaanza kupika. Kwa hiyo alivyoamka asubuhi akakuta mboga zimepikwa nini, kila kitu, chai iko tayari. Yule mama alinipenda. Uzi mimi mama anataka nione naenda kwake kila siku. Akanambia hasa anamwambia yule mwanae, da ungekuwa kama Nasra ingekuwa poa sana. Maisha hayaeditiki yani wewe. Eh?
Robi.
Mimi wazazi wangu walifariki. Baba, mama wote walifariki. Mimi niko na sister yangu labda na mashangazi zangu ndo hapo. Upande wa baba, upande wa mama. Upande wa mama hatukuconnectiwa nao. Kwa tujui yage alipo. Mamangu alikufuata bila kutuonyesha ndugu zake wa upande wa pili. Lakini bibi yangu namjua, bibi yangu mzaa mama. Lakini bibi yangu mzaa mama sina mapenzi naye, unajua kwa nini? Mamangu alivyozaliwa tu alimtupa.
Yaani it's like wewe unaenda kwa shangazi yako afu unamtupa yule mtoto au kwa wifi yako. Wifi, si umeelewa? Yes. Akamtupa mama yangu pale kwa sasa shangazi yake mama yangu ambaye mimi ni bibi yangu ndo akawa anamlea mama, anamsomesha mpaka mama yangu akawa mwalimu. Sasa mama yangu alikuwa mwalimu kapata hela, yule mama yake, mama tuseme bibi yangu mzaa mama ndo akawa anamtafuta mama. Mama alimsamehe, lakini sikuwa na mapenzi na yule bibi. Sure, hivi amefariki mwaka jana, Mungu amweke mahali pema. Ila sikuwa na mapenzi, nilikuwa na mapenzi mengi na yule bibi amlea mama. Yeah, na ndo nilikuwa najua ni mzaa mama, lakini kumbe wala.
Ila yuko alive.
Yule naye ashafariki. Nimekumisi pia jamani, shangazi yangu. Nafurahi. Leo nimeshiba sana, sijui kwa nini. Chakula kimekuwa kingi. Yaani hapa tumbo limejaa ndi. Kujipata vipi yani? Wow. Max nimeshamzoea. Unajua mtu anakukera mpaka unaona hii kawaida tu.
Nikaishi peke yangu muda huo.
Maumivu kwa hiyo sina.
Sasa hivi unachukulia poa.
Yaani nifanya kazi nyingi.
Diamond ananipigia simu. Unaona wakati ndo niondoke? Sasa mimi nilimwambia tunaondoka Jumamosi. Sasa Jumamosi hatukuondoka, Jumapili akanipigia simu.
Mimi napenda pesa
Umeona mbona unapatikana? Usisema simu haitapatikana. Nikamwambia tumeshinda mpaka kesho, kama basi nakutumia, alinitumia hela ya hoteli.
Umeolewa ama hujaolewa?
Hotel. Kulala pale $200, kwa alinitumia kama 500,000. Nikamwambia nenda kalipia. Haya, turije tukakutana pale. Yaani kwanza wakati unamiti na Diamond anakuambia acha simu reception. Sidhani hata simu ya Zuchu kama niliona siku hiyo.
Kwa nini?
Sikuona simu ya mtu yeyote. Yaani nilimiti naye huko. Yaani tulala mpaka asubuhi. Kwa Jumaa, yeah. Kuamkia Jumapili.
Mimi na Tana tukiwa tips, wewe kwa na Diamond.
Tana alikuwa tips pia.
Kumbe mlikuwa tips. Hata sikutokaga, nilikuwa na huyo mtu.
Mlionana mkaongea?
Nilikuwa tips. Hata sitokagi mimi. Mimi sio mtu
Natamani kupiga story na Tana.
Sio mtu wa kutoka.
Tana.
Mimi napenda indoor sana.
Tana. Natamani kupiga story na wewe.
Yeah, one to one.
Yeah, nenda pale.
Hata hivi? Ah, nitakucheza.
Hata hapa tu anakusikia.
One to one.
Ah.
Mike cheki.
Kwa hiyo lakini kwa hiyo anataka kuposti mpigeni kura na
Wewe ni ja wewe mshikaji sana wewe.
Anipigie kura.
Ah, yani Naye alishiriki kwenye kusupport kipindi cha kura.
Nakuja.
Kipindi cha kura. Ana mambo mengi, nilikuwa namtumia link tu. Nasibu ananiambia nitaingia, nitaingia, nitaingia. Sijajua kama alipiga, lakini nimtumia link. Nikamwambia download hapo StarTimes. Then akidownload ataiona picha yangu, then apige kura.
Familia unafungwa hapo, cheka cheka.
Aliniambia atafanya ila sijajua.
Atakuwa anapiga huko. Au labda amesha post huko picha.
Ananikubali sana.
Atakuwa ameposti picha ameomba kura.
Zuchu sasa kikujua si mtagombana.
Never stand for home.
Kwani mimi na
Zuchu akikujua si mtagombana.
Atajua mwenye ushoga. Kwanza bwana uenda hata shamshoga. Mtu miaka yote hii.
Nani? Ah.
Usikute
Nianza kuleta Diamond.
Nahisi mwezi wa 12 mwishoni. Tena nilijiposti nyimbo yake ile. Nilipojiposti akanijia mambo. Namba zangu hizo hapo ni cheki. Hapo nikawa nanuna nuna hata nasoma tu sijibu. Mara ya pili tena. Akaniambia namba zangu hizo hapo, nikamwambia ni cheki. Nikamwandikia, nikamwambia mimi siwezi kutafuta, labda unitafute wewe. Nikamwandikia namba yangu. Nikamwandikia Diamond namba yangu. Basi akanitafuta, akawa anapenda sana kupiga kwa call ya nanili WhatsApp call. Nikajua labda ni wale watu
Hapo hapo kwenye sababu na naomba tuongee vizuri.
Sasa jamani, nanipeja Diamond sina followers wengi.
Amekucheki WhatsApp. Unajua? Akaniambia mimi na simu.
Mimi sijui kwa sababu kabla hata mimi na yeye hatujakaa pale kuongea, wewe tayari ulikuwa ushajipata.
Kabisa. Nilikuwa bado.
Ulikuwa ushajipata mwanangu, umekaa hapo nini? Kila nikitaka kuongea na wewe nikakufuata hapa nikikwambia na
Sasa. Dewani. Kama huyu hakuwezi.
afu ile siku mimi nilikuwa sijui kama, yani nilikuwa sijui vitu vingi. Kwa hiyo nilikuwa nahisi ni ile tu umemkuta amekaa na wewe umekaa story mbili tatu, sikujua ni kama kuna mambo chini ya carpet yanaendelea.
Eh.
Ndio maana nikawa natania tania hapa, oh, ndio maana mimi nakutaka kuongea na wewe ila naona uko busy sijui nini hivyo. Ndio maana nikawa nakutania tania. Nimekuja kukaa hapa na yeye muda ule tumepiga piga story kidogo, nikaona kama amereact fulani hivi. Ndio maana nikainuka nikaendelea na mambo mengine, nilivyorudi nikakaa
Tukakaa pale.
Kwa hiyo siku ile tumeongea pale, nilikuwa sijui kama mshaikutana nini mna mambo yenu hivi. Tulivyoongea pale si ni kesho, si ni ile ile siku, si ni kesho yake, nikaona vitu viko serious. Kwa nikasema ngoja nikupe time.
Tulie.
Wewe mimi mwenzako kupigana siwezi. Nipigwe hapa.
Uvimbe
Nipigwe hapa, ni yule dada aliyepigwa. Wa bwana wewe.
aliyenyukwa.
Na mkaka mwenyewe yani alipigwa na mkaka akamkataa. Hiyo ni mbaya hiyo. Kwa hiyo siku hiyo tumeongea pale, hatukuongea kila kitu. Alafu kumbuka ile siku tulikuwa tunataniana taniana tu.
Tu wanaongea vitu fulani.
Kwa kesho yake nilivyoona vitu viko serious, nikasema basi atakuwa Kenny atakuwa amechukulia serious kwa. Alafu baadaye nilipokuja, sio hivi ni uliniambia siku ile pale kwamba wewe na Dini mnajuana tangu nje. Uliniambia pale au nilikuja uliniambia pale?
Yeah, I think so. I think tuliongea.
Ila nahisi aliniambia nani, aliniambia Eunice kabla wewe hujaniambia.
Eunice.
Eunice aliniambia nimepiga story na Kenny na nili nini? Yeye na Di kumbe walikuwa wanajuana toka nje. Nikasema ah. Kwa nikaelewa. Maana siku ile tumeongea pale mimi nilikuwa sijui. Kwa Eunice alivyonielezea hivyo nikasema fresh. Mimi kwani mimi nina vinyongo babu. Wewe ishi.
Ah.
Wewe ishi, wewe ishi.
Mbona nikakukosa?
Achana na hizo habari. Umekosa vitu.
Wapi tena? Eh?
Umekosa vitu. Ushajipata.
Wapi tena? Sikia.
Pia meno.
Achana na Sofi. Bado upo kwako.
Mshikaji cheap sana huyu.
Nani tena? Ah, Popa. Ah, Negro hana hamu huku. Negro hana hamu. Yeah, achana na Sofi. Mwanangu bado upo wapi? Kwako. Wewe ni kwa nini?
Mm.
Ilishawahi kutokea before, kabla hatujaingia mjengoni, kuna mtu mimi alinipenda, tukaball, tukawa tunachat kwenye simu, akaniambia kwamba ananipenda, anapambana na upande wake hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa mimi akili yangu ikawa inajilodi kwake.
Mm.
Imekuja kujipata niko mjengoni, alafu nimechelewa kwenda, mimi nikaona nijitoe sasa, nirudi nyuma taratibu taratibu, kiasi narudi nyuma hatua moja, hatua moja, hatua moja, hatua moja hivyo.
Okay. Sawa.
Swali lingine cha umbea nini?
Umbea gani? Mimi mtu nakuuliza vitu makini.
Vitu makini vya umbea,
Hapana, sio vya umbea.
hivi ni vitu vya umbea. Kwa ndio hivyo hivyo ndio ilivyokuwa. Ehe, haya nije kwako sasa nawe soda kujua wenzako.
Na mimi inabidi niulizwe.
Eh,
Oh, next time. Leo siko tayari kujibu maswali.
ah,
Niko leo na nataka nikuulize maswali. Niko na load kwanza. Nitafute next time. Inabidi wewe nikujue vizuri.
kumbe bado kumbe bado hapa hatujamaliza.
Hatujamaliza, niko na load kwa sababu hata huyo mtu ambaye umeniambia like ulikuwa unampenda tangu huko hujaniambia hata jina lake.
No, sijakuelezea. Yaani ipo hivi,
Mm.
sikuwa nampenda before sababu tulikuwa hatujawahi kuonana kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Tulia kuonana siku ya photoshoot kule go down.
Mm. Mm.
Yeye sijui, yeye ndo alielezea feeling zake kwenye simu.
Mm. Mm.
Yaani tulikuwa tuna chat tu, hata before ya bingwa tulikuwa tuna chat sana nini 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 hivyo.
Mm. Mm.
Alikuja kunielezea tu kwenye simu, akaniambia kwamba kuna moja mbili tatu. Sasa mimi nilifikiri tuko kwenye mahusiano. Nikasema huyu si mshikaji wangu, labda ananitania, si unajua. Alinielezea tu kwamba no, mimi ndo nilimuuliza vipi girlfriend wako mpaka unani approach mimi? Kana mimi girlfriend wangu nimegombana naye, nikamuuliza muda gani, yani tulichat tu vitu vya mahusiano kwamba alionyesha kwamba hayupo kwenye Yes.
Kwenye mahusiano.
Kwa hiyo mimi yaani kwa muda ule sikutilia maanani. But kwenye akili yangu nilikuwa na road, nilikuwa najitafuta kujua ukweli kwanza. Ila sasa ikafikia kipindi kile cha bingwa bingwa kile cha ilikuwa sijui ni kipindi gani mpaka tukananiliwa
No, niko naongea.
Tukananiliwa
Jamani. Hii mishangazi. Mishangazi, mishangazi, mishangazi. Hapa tutahama.
Kipindi cha
Unaona, alafu unaniwekea na kishoka kabisa. Yaani Sabrina, lakini Sabrina. Unyang'wezi huu. Ndio unyang'wezi gani sasa?
Kipindi cha sijui kilikuwa kipindi gani kutoka kwenye magroup kidogo tukawa tumepishana kauli. Not kupishana kauli. Tukawa tume nini tuseme kidogo tumetengana. Sababu yeye alikuwa busy na vitu vyake na mimi nilikuwa busy na vitu vyangu hivyo. Ila mimi ndo nikaanza kumuelewa kipindi tuko kwenye zile ile ya mwisho nini tulikutana ya mwisho. Tutoka kwenye godown, kuna nyingine ya mwisho tulikutana.
Kwenye Kikao.
kikao kile. Yes. Ilikuwa kwenye kikao.
Sawa. Ina maana wewe unataka kuniambia tangu tumeingia ni siku ngapi hizo?
Listen sasa, tunamalizia sasa.
Ngoja tu hapo mimi nimeshakuelewa.
Bado story yangu inakuja huko huko. Inakuja huko huko. Niache. Unanipeleka peleka.
Unanipa story ndefu ambazo hazina kichwa wala miguu hapo, unanikanyagia kanyagia.
Zina miguu, zina miguu, wewe tu ndio hujaamua kuzitembeza.
Umeona? Oh, mimi nataka nikuulize kuanzia tangu tumeingia kwenye mjengo humu. Umeona? Tangu tumeingia kwenye mjengo. Maana anaona pilika pilika ni nyingi. Siku ni chache.
Pilika pilika
Bingwa amewaacha watu wako wamerelax. Kwa wanafanya tu vitu twingi. Hakuna mtu yote ambaye amekuapproach mimi. Tangu tumeingia.
Mimi kuapproachiwa ni desturi, unajua. Na nitaapproachiwa kila siku
Kwa nini unafikiri?
Hiyo sijajua. Ila kuapproachiwa na approachiwa sana. Sana. Bingwa anajua na anaona.
Ndio uniambie sasa.
Bingwa anajua na anaona.
Wangapi
Ila sasa hapa nitakutajia mwisho mwisho. Sasa zikisha hii nikimbie.
Ukimbie uende wapi?
Jiunga
Yaani nikimbie na kufuata huko huko kote, na kufuata kote leo.
Ona sasa ikananiliu. Huyo mtu sasa siku ya kikao. Kikao kilivyoisha sasa. Yule mtu alinikiss. Alivyonikiss ndo nikaanza kumpenda. Hapo ndo tumeishia hapo. Ndo nikaanza kumpenda pale. Lakini sikuwahi kumwambia mimi kwa sababu kumwambia mtu kwamba nampenda inachukua time sana. Ila pia waga siwezi. Basi
Au kwa mapiano. Mbona kama unalana tena?
Shangazi, shangazi.
Kuimba kwa taarabu kashindwa. Basi nikaona niachane naye. Tulipoingia ndani nikaona mahesabu yangu mimi sasa kupitia yeye, umeelewa? Siku ya kwanza nikaikata kwanza, nikasema ngoja tuiache tuone upepo. Siku ya pili nikasema nitamwambia hivi macho to macho, face to face inaitwa. Ila sikufanikiwa, nikaona tayari mtu yuko busy na vitu vyake ashajipata. Licha ya kujipata Haraka, siku ya pili tu mimi nikaanza kuona hivyo.
Watu wanajipata haraka humu.
Licha ya kujipata, nikaona sasa mimi pia nikaforce sasa niwe karibu naye. Nilifanikiwa lakini sio 100%. Nilikuwa sijui 20% zile katika 100.
Nilifanikiwa lakini zile 20.
Sabrina, una nini na mashavu yako?
Nitampiga konzi huyo mwaka. Tutakulamba makwenzi.
Mangwenzi.
Makwenzi. Sio makwenzi, ni mangwenzi.
Nani mangwenzi?
Umeelewa sasa?
Mm.
Ah, mimi nikasema so case. This is life.
Mm.
Kwanza nimpe time acheze michezo yake anataka kucheza kwenye jumba la bingwa. Akimaliza. Basi mtangazaji unacheka nini?
Sawa.
Kwa kumbe vitu vyangu nikuelezea vitu vingine vya shida watu wakacheka.
Nisikilize. Mimi nimefurahi tu. Umenielezea vizuri, sawa. Swali jingine. Huyo Nilkata nimemrudishia Robi.
Nimeiona juu kule VIP.
Umeona? Kwa hiyo wakina yani hao hakuna watu wengine na wakina nani?
Mimi akili yangu sasa hivi ipo kwa mtu huyu mmoja. Niwe mkweli kwenye kadamnasi.
Ndio.
Ni mtu huyu mmoja tu. Na huyo mtu sina uhakika. Kwa nilivyosikia. Sio kusikia hata mimi sinaona, mimi sio kipofu. Kashajipata, yuko na vitu vyake.
Ndio.
Kwa mimi ndio nimeamua tu zangu play game. Nilale kila chumba.
Haya, kuhusu ya huku ya huku ya huku ya huku.
Hapo tutamfukuza huyu.
Tunaongea kuishia hapa.
Eka tunaweka mpaka.
Tumeweka mpaka, tunaongea kuishia huku. Basi. Sawa.
Ana nini?
Sasa kweli hawa vijana wote hawa vijana wa bingwa, wewe hujaona mwingine ndo kweli una macho ya hapa eh? Mbona sasa sitakuwa kasheshe?
Oh, nakuja nikwambie kitu. Kwanza mimi napenda nachokiona eh. Sipendi kile ambacho eti mpaka kivae kipendeze sijui nini nini, sio kweli. Alafu mpenzi jua ana take time sana kama umegundua. Mapenzi yanachukua muda mrefu sana mpaka mtu mjuane, mpaka nini, unajua eh? Alafu huwezi kumforce mtu akupende. Yeye anatakiwa akupende mwenyewe. Kama ilishatokea ukamwambia, ila nilishakubahatika kumwambia, unajua.
Ndio.
Okay. Kama ikatokea ukamwambia labda, ukamwambia labda nakupenda. Akishakujibu tu mara moja, unamwachia kazi nyingine afanye yeye sasa. Kama atakuona unafaa ama haufai hivyo. Yes.
Okay.
Mimi sibabatiki na masharobaro cha kwanza. Huko nje masharobaro kwa kibao tu.
Okay. Kama sio masharobaro, basi mimi nitakutafutia watu ambao sio masharobaro.
Hata
Na huko kwenye jumba la bingwa wamo.
Tunaongelea moyo unajua. Hapa tuongelee kutafutia, tunaongelea moyo. Natakiwa mimi ndo nimpende mtu, sio yeye anipende mimi. Unaelewa?
Hiyo sikuwa nimejua hiyo.
Hiyo ndio kwa umejua.
Hiyo sikuwa
Mimi ndo nimpende. Yaani sina, yaani maana yangu ni kwamba hivi. Pumbavu. Maana yangu ni kwamba hivi. Yaani mimi yaani sijui nikwambie kitu gani. Yaani mfano labda unajua kuna yule mwanamke anatongozwa, afu mtu akawa muelewi. Ile mimi huwaga inanikata sana kumkata mtu kwamba kani approach afu mimi nimkatae. Ndio maana nachekaga tu kama mimi nachekaga tu kama konta. Sasa ila napataga auheni zaidi mimi napompenda mtu alafu namuonyesha akiwa hajanielewa, naweza kafikia hata tu nikamwambia kama tumeball vizuri, naweza nikamwambia bwana kuna moja mbili tatu, alafu yeye ndo atajua sasa, ataamua yeye asuke, anyoe, watengeneze dread labda. Alafu mimi sichekeshi, wewe unacheka.
Sasa maneno yako unaunganishaje maneno hivyo? Asuke anyoe, asuke dread ama sawa, nimekuelewa.
Kwa ndo hivyo sasa.
Bingwa Season 2, Day 5. Day 5.